Ndugu zangu, kumradhi sana, kuna swala ambalo limeulizwa. Swala hili nalihisi kwamba kama nitachukua muda ule wa nyongeza maswala nitashindwa kufafanua na muda utakuwa mkubwa. Kwa hiyo nilipendelea sana kipengele hichi tukiwekea hapa tuone kwenye swala muhimu sana limeulizwa, na ni vyema tukajibu kwa upambanuzi likafahamika, kwa sababu lina utata kwa watu. Sijui mnaniruhusu niingie kwenye swala hili eh? Tuingie. Kuna mmoja wetu aliuliza, tutakuja kuendelea vizuri inshallah katika medani ya zaka, muhimu sana. Aliuliza kuhusiana na swala zetu tunazoswali. Tunaswali mara nyingi tunakata sala kutoka na nguzo zilizokuwa ndani ya misikiti kama hivi. Nini hukumu yake? Nasikia hivi, nasikia vile, na hadithi zipo, lakini sifahamu. Kwa kweli nimeona ni muhimu kulieleza kitaalamu zaidi lifahamike swala hili. Kabla sijaingia kulijibu swala hili moja kwa moja, leo tunakuta majawabu ambayo yanaulizwa kwa mashehe mbalimbali, watu wanajibu, maustadhi. Wakati mwingine mtu anajibu kwa msimamo ambao yeye anao moja kwa moja, na mwingine pengine hana utaalamu wa kina au hajafuatilia kwa muda ule, atalisukuma hivyo hivyo ambavyo anavyoona anavyosikia. Sasa majibu kama haya huwafanya wale waumini wawe na utata mkubwa sana, hawajui wapi wa kamati, na mwisho siku wanavutana sana. Watu wanazuoni wanasema man lam ya'lam ikhtilafa alulama falaysa bialimin, yule asiyejua ikhtilafu ya wanazuoni si mwana wa chuoni. Kwa itakulazimu urudi katika sheria utazame swala hili kisheria likoje na vipi mtazame wa wanazuoni kwenye jambo hili. Waislamu, naomba nirejee kama ifuatavyo. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziko nyingi, lakini nachukua hadithi hii ambayo amesimulia Abdullah ibn Umar ndani ya nani Sahih Nasai na Albani, hadithi hii ameisahisha katika kitabu chake. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man wasala saffan, yeyote atakayeunganisha safu, wasalahu Allahu, Allah atafanya nini? Atamuunganisha. Waman qata'a saffan, na atakayekata safu, qata'ahu Allahu, na Allah atafanya nini? Atamkata. Kukuunganisha manake utaunganisha, utapata radhi zake Allah. Ukipata radhi manake utapata thawabu, ukipata thawabu manake utapata nini? Pepo. Na kukukata manake utakosa radhi za Allah, utakosa malipo kwa ibada yako, na utakosa pepo ya Allah subhanahu. Hadha wal maana alhadith, kwa namna wanavyosherehesha wanawazuoni. Na ziko nyingine hadithi nyingi zinazoonyesha rusu sufufakum, zigandamanisheni safu zenu ziungane, na mfano kama huo. Sasa je, kwa hadithi kama hii na mfano wake, mbona leo tunakuta kwamba kuna fatwa ziko kinyume na hivi? Zinatoka wapi au kwa misingi gani? Muislamu, tega sikio vizuri unisikiza unielewe katika maeneo haya. Kuna hadithi ambayo iko ndani ya Tayalisi na Ibn Khuzaima inazungumza hayafuatayo. Sahaba Dharra ibn Ilyas Al-Muzni anasema, kunna, tulikuwa sisi, nanha an nusallia baina siwari ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuwa tunakataa kusali baina ya nguzo wakati wa zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanatrudu anha tarda, na tunakataa kweli kweli katika jambo hilo. Hadithi nyingine ya ndani ya Tirmidhi, Abu Daudi, Nasai, Humaid ibn Mahmud anaripoti ya kwamba sallaina khalfa amiri min al-umara, tulisali siku moja nyuma ya kiongozi miongoni mwa viongozi. Fadtarra nnas, watu wakadhihika sana katika hilo. Dhikika, yani ikawa dhiki, ya maana kwa watu wengi na eneo dogo.
Fasallaina baina sariyataini, tukasali baina ya nguzo mbili, kwa maana tukaikata ile sala, yani tukakaa kwenye nguzo, yani nguzo hii na nguzo hii, watu huku na nguzo huku, nguzo ushanifahamu. Falamma sallaina, tumaliza kuswali, qala Anas bin Malik, akasema Anas bin Malik, kunna radhiallahu ta'ala anhu, kunna nattaqi hadha ala ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sisi tulikuwa kwa hakika jambo hili tukilikimbia sana wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tulikimbia sana zama za Mtume, zama hatukuwa tukifanya hivi, tunakwepa sana mazingira kama haya. Nadhani tunashuhudia baadhi ya misikiti na kiwemo huu na misikiti mingineyo, safu zinavyokuwa kutokana na hivyo zilivyotandikwa mazulia, inafika pale inabidi safu ishindwe kuungana na huku na huku, na kwa nguzo ishafanya ishawakata. Na kwa msikiti huu sasa hivi kutokana na hivyo kama zulia, basi wakati mwingine ikiwa tutakwenda kwa kukimbia nguzo, basi tunaweza tukakosa safu hizo ngapi? Mbili, kwa sababu ya yoka, labda otherwise labda tukae huko, asikae hapo, akae ya juu hiyo, wakajua utakosa safu moja kama tutakimbia nguzo. Maana ukikaa hapa hapo hapo utachupa utakwenda kaa kule. Kwa hiyo maana sasa turudi katika hadithi zetu. Baada ya maneno hayo sasa narudi kwenye hukumu yake. Sitoi hukumu mimi, sistahiki hata kidogo, sina uwezo huo, sina daraja hiyo. Kaulizo Sheikh Aima miongoni mwa maimamu katika zama za sasa, shafariki, Allah mrehemu Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, alisema ma hukumu salati baina siwari, nini hukumu ya sala baina ya nguzo? Sali nguzo imekata, tunakwenda nini hukumu yake? Sasa ukichukua hukumu hii aliyotoa, kama hujui ametoa wapi, utazidi kuwachanganya watu, lakini ukijua wapi katoa inakuwa rahisi kuelewa. Sheikh akasema hivi, aljawab as-salatu baina siwari, kusali baina ya nguzo, jaizatun inda dhaiqi, inajuzu wakati wa dhiki. Ikiwa kuna mazingira ya dhiki ya eneo na watu, basi tukae kwenye nguzo tukate, ikiwa kuna mazingira hayo, wasinyime watu ile fursa, ikiwa mazingira kama hayo. Naye akapata wapi? Kaichukua hadithi ya Mtume hizo na zinginezo, lakini pia ameona viumbe watukufu wa daraja walioishi wakati msema na wameweza kusalia kwa mazingira hayo. Kwa hiyo akajenga hoja kwa hilo, kwenye dhiki itakuwa haina tatizo, lakini ikiwa kuna dhiki turudi. Akaendelea kusema ama fi hali saa, katika hali ya upana, kuna upana wa kutosha kabisa, fala yusalla baina siwari, pasiswaliwe kabisa baina ya nguzo, liannaha taqta'u sufuf, kwani hiyo inakata safu. Kitabu chake hichi Fatawa Arkani al-Islam cha Shekhe, na ukurasa ambao umerejea ni ukurasa wa 310. Kwa hivyo baada ya maelezo haya, natumai muuliza swala na wale wote wasikilizaji watakuwa wamenifahamu. Yule ambaye anasema jaiz inajuzu, ina maana ameangalia athari za hawa wema wameonekana kuswali pasina na baina ya nguzo na swala wamekutana nayo kama kawaida. Kwa hiyo yeye akachukua moja kwa moja, kwa kuwa hawa wamesali basi jaiz haina tatizo moja kwa moja. Lakini Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen fatwa yake anasema naam, jaiz inda dhiq, itajuzu lakini katika mazingira ya dhiki. Kama hakuna dhiki, basi itakuwa ni wajibu kutokata safu kwa sababu ya nguzo. Ikiwa kuna wasa, basi tufanye hivyo. Kwa nini akasema maneno haya? Karudi katika maneno matukufu ya Mtume sallallahu man wasala saffan wasalahu Allah wa man qata'a saffan qata'ahu Allah. Na Mtume na masabu wamekuwa hawataki kufanya hivyo, walikuwa muda wote wanasali kwa sababu kuna wasa. Kwa hiyo wametumia fasile la kwa sababu ya dhiki, sawa. Sasa ukijaribu kueleza kama kama haya inasaidia hata yule ambaye amejihusisha, unajua kwa njia gani, na aliyekataza amekataza kwa njia gani. Lakini ukilikata moja kwa moja hivi, basi mtu anaondoka pale anajua kwamba hili bwana inajuzu bwana, kuna no option. Kwa hiyo mwisho wa siku waumini wanafanya nini? Wanavutana, wanagombana. Kuna faida gani? Hakuna faida Yote lieleze katika mazingira kama haya, ileleke kisheria. Basi anayeamua kufanya vile anajua anafanya kwa sababu gani, na anayeacha anajua anaacha kwa sababu gani. Alhasil, narejea tena, kila msikiti una uongozi. Kwa hivyo mamlaka husika itakaa na kutazama na kufanya maamuzi, lakini mtu asiamue kama yeye atasababisha vurugu, kwa sababu fatwa zipo. Kwa hiyo kamati au uongozi utakaa, ukiona hivyo basi watafanya. La, wameshindwa hawakufanya, wameamua kwenda hivyo hivyo kwa fatwa ambayo wamechukua nyingine, basi wewe usifanye ugomvi. Unaweza sali, wezi utasali sehemu nyingine kwa kukimbia hilo. Tumefahamiana? Kwanza tumeelewana? Shekhe ameuliza, ameondoka, lakini tutalijibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Jamani, kwanza tukubaliane kitu kimoja, tuelewane sote. Kuna mambo ni lazima kutekeleza au kuyacha, lakini kuna wakati inakuwa ruhusa, au sivyo? Kula nguruwe halali haramu, inda dharura tubihu almahdhurat faman itura ghaira baghi wala adin fala ithma alayhi. Kwa hiyo usichukue katika upande mmoja tu, nenda katika pande zote katika mambo yanayohusu sheria dini ya Kiislamu. Kwa maana hiyo niliposema kwamba shekhe amesema mbele ya wakati wa dhiki itajuzu, na kama hakuna dhiki kuna nafasi, basi hakuna haja ya kufanya hivyo. Kauli iko wazi kabisa. Kwa hiyo ikishakuwa mazingira kwamba hana tatizo, basi kuna tatizo, hamna tatizo lote. Na niliposema kwamba turejee kwa uongozi, kwa sababu gani? Uongozi unakuwa unakaa unatathmini kwa kina, wewe unaona tu kwa hadithi yako mara moja, lakini uongozi unaangalia kwa kina mazingira yalivyo na hali halisi, halafu unatoa fatwa kwa mujibu wa hali, tufanye hivi. Ndio nilikusudia hivyo. Sikuwa na maana kwamba uongozi unakiuka maneno ya Mtume sama si tufuate hivyo. Nakusudia kwamba mara nyingi uongozi unatathmini hali halisi ya msikiti ulivyo na mazingira yake, kisha baadaye unatoa maamuzi kwa mujibu hizi kauli zilizokuwepo. Hiyo ndio nilikuwa nimekusudia. Sasa swala la shekhe ambalo akauliza kwamba je, watu wanaoswali nje kwa dharura na nguzo ndani, dharura hii kuisali nje na ndani ya msikiti, bora wapi? Anayesali nje manake ameshakata safu yuko nje, manake anaunga lakini anakata, au sivyo? Ikiwa safu ya kwanza mpaka anakata. Sasa je, tukifanya sote tukaingia ndani afu tukafanya dharura kwa ndani na nje, bora wapi? Waislamu bora wapi? Bora ndani eh? Kwa ufupi, mimi bado sitoi fatwa ya msikiti huu kwa sababu sihusiki na uongozi wala simo katika ushauri. Mimi nimezungumzia fatwa vile ilivyo kwa maulama, ilibakia hili lieleweke hivi, lakini kipi kifanyike na msikiti huu, mimi sina mamlaka hayo. Sio eh? Allah tuongoze katika haki insha Allah taala. Mwalimu, narejea tena, ngome nifahamu maelezo yangu, usingeniuliza swali hilo. Ngome nifahamu, usingeniuliza. Tukisema dharura kwa maana ya kwamba eneo limekuwa finyu kiasi kwamba kama tukifanya hivyo wengine watakuwa katika maeneo ambayo sio sahihi, na lazima warejee pale pale. Hiyo ndio dharura tunayokusudia sisi, ushanifahamu? Sasa rai yako hiyo na muone wako ulikuwa na huo, basi kuna sehemu ya kusema, hem, kazungumze. Tuko pamoja ustaz?
Kama nimefahamika.
Amefahamika vizuri mwalimu. Katika sehemu ambayo mambo mengi sana yameruhusika kufanyika ambayo si sahihi katika maeneo mengine ni Maka, kutokana na mazingira yake ya msikiti vile ulivyo. Kwa hiyo Maka kuna ndani ya msikiti kuna viguzo, kuna nguzo, sio kama hii ndogo hii. Sawa eh? Hii nguzo hii ndogo. Kwa population ambayo inayohudhuria pale, kwa hiyo watu wanaoswali pale, wale jaiz kukaa maeneo yale kwa sababu ya kukava watu, na hivyo wanaswali mpaka wanakwenda nje na wanakwenda zaidi hapo. Kwa hiyo kwa sababu dharura watu wanafanya hivyo, na kama kuna nafasi ya kutosha hamna tatizo kufanya vile, kukaa katika mazingira yalikuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo ipo hivyo mwalimu, kuna nguzo na watu wanasali kwenye nguzo wakati mwingine kutokana na mazingira hayo, hasa wanapokuwa wengi kipindi cha msimu. Lakini kama ukijua kwamba wanaoenda kule kuswali si wote wanakuwa wakazi wa pale au wanaojua, kuna wengine wanatoka maeneo mbalimbali hawajui, kwa hiyo wanakwenda tu, wanafanya hivyo hivyo kwa mujibu anavyofahamu na anavyoona yeye. Sawa eh? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.